Hebu subiri kwanza. Huku twendako tuna uhakika nako au ni afadhali ya jana?
Mjomba, mie huku nishaseti mipango yangu ishakamilika. Halafu mjomba, najua wewe una wasiwasi kwa sababu ya nyoka. Na kawaida mtu akidonwa nyoka tu akikanyaga ukuti perisha juu. Halafu mjomba, ulivyotaka kuoa we hadaliwa ni macho barabarani he. We tutafuta sewa vyeleo. Kwa sababu mie koza hapa zote nazitambua. Lakini huku mjomba kushapata, unachukua ange kama tenga. Twende.
Twende zetu.
Haya bwana Kidundo, kunafika kwa ahadi zetu.
Ehe.
Haya, mimi nishaka na kikao na familia yangu, tushakubaliana.
Kama mshakutana na mshakubaliana, sisi tuomba tudaiwe tu.
Mudaiwe.
Ehe.
Haya, nataka wadai mahari ya mwanangu, mahari ya mtoto wangu. Nataka kitanda cha ubao wa nkeshia, sitaki cha ubao wa mwembe, maana watu wa sasa wajifanya wajanja. Na godoro, nikwambia godoro sitaki la usufi. Halafu nataka na kabati, wala sitaki la ubao wa mwembe. Nataka kabati zuri la mahari ya mwanangu. Haki za wazee zina hila mbili. Nataka 100,000 ya pesa. Halafu muhusika kwa mwanangu anisome na Suratul Fatiha hapa hapa, tuwe tushamaliziana.
Kama ni hivyo sisi tushakubali.
Kama mshakubali, mimi nishakubali.
Mjomba, hebu njoo kwanza kidogo.
Hapa na kia kidogo nguwa vya pesa tukauka na mjomba.
Mjomba, mambo yapangwa kwanza. Mjomba, haya mahari kwa kweli nimerizika nayo. Lakini kuna kitu kimoja tuombe wakitoe.
Pato leweni tena mjomba. Mahari rahisi kama haya hujaonapo.
Mjomba, pana hii sura hii sijui kuisoma.
Allahumma swali. Mjomba, Suratul Fatiha ya kushinda. Kumvaa kanzu nyeupe kama joya, kibagarashia kama hikyo, kumfanya pua mkungu wa tano. Halafu anaambia huijui. Mjomba. Washindwa ni Suratul Fatiha mjomba. Basi utongepewa wapi hiwege kushinda.
Sasa mjomba, shakwambia ile sura mimi sijui.
Sasa tufanyaje?
Sasa katika zile 100,000 ya wazee tufidie pale tuongeze 400,000 ili ziwe 500,000 tuwapelekee.
Kapo kidigi kweli afadhali. Twende zetu. Haya, watu wazima tusharudi. Kwa sababu huyu mjomba wangu ana jambo kidigi kalisahau.
Jambo lipi?
Kuhusu haya mahari. Sie mahari tushakubali wala hatuna tatizo la aina yoyote. Lakini tuomba kwenye haki ya wazee. Hapa kwenye Suratul Fatiha yaviwe.
Itolewe ende wapi?
Yaviwe kwa sababu huyu mjomba wangu toka ndogo alikuwa akisoma uzuri, lakini moyoni wapakacha.
Yavuja. Ina maana Suratul Fatiha haipati.
Haijui huyu.
Mimi naweza wasamehe mahari yote. Sikosa mwanao kumtafutia mahari mimi baba yake. Lakini Suratul Fatiha alisomwe. Kwa sababu huyu mume ni Muislamu au si Muislamu?
Muislamu huyu.
Mimi nakubali bure mwanangu nimuozeshe mume. Lakini kwetu masharti yetu, mume jambo la mwanzo awe ni Muislamu. Na huyu akishafika huko kwake wana mambo yao enda fanya hawa. Na huyu ndiye ndiye kwa msimamizi wa mkewe kuswali. Mimi siko tena iti. Ni kwangu na mamee. Huyu atakiwa aswali, mkewe aswali, ansimamishie swala ni huyu. Sasa ye mwenyewe Suratul Fatiha haipati. Atakaoga vipi? Atakaswali vipi? Itakuwa twakaa tu.
Ami haitoki bure bure vyoyo. Si hapa tuongeza twafidia.
Fidia vipi?
Badala 100,000 twatia nne za watano.
Sijakwambia habari ya fidia. Qur'ani haiuzwi. Kuniletea mume Muislamu. Mimi nakubali kusamehe mahari yote, lakini Suratul Fatiha kwa dini yetu siye ni ndio kubwa zaidi kuliko hata hizi pesa.
Mimi nakubali bure mwanangu nimuozeshe mume, lakini kwetu masharti yetu mume jambo la mwanzo awe ni Muislamu.
Sasa mbona hili jambo mwatakalitia zohali?
Tutakalitia hadisi ye au mtakalitia hali nyie? Maana sisi tushakubaliana.
Nyie ndio mtakaolitia zohali kwa sababu sie hapa hatukuja tangaza dini wala hatukuja kwenye mashindano ya Qur'ani. Msituzungurushe kichina, kama atakatupa huyu mwenenu tupeni, hamtaki tuambieni tuuke.
Hasikiliza bwana Kidundo, kwanza usitake tukazania. Kuna kuja kwetu kuja kuposhange. Mambo yote ya mahari tulikuwa tushapanga tushamaliziana. Kama Suratul Fatiha haijui, hamupati kitu hapa. Nendani zenu.